Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ahbaba rasulillah, ikiwa bado tupo katika kuelimishana na kuendeleza silsila za darsa hizi, kuna faida nyingi sana zinapatikana katika darsa hizi, na nakuomba usiache kubonyeza neno subscribe hapo chini ili faida kama hizi zisikupite, kwa sababu kuna mengi sana ambayo hapo mbele yanakuja. Mwenyezi Mungu atujalie kheri, atujalie afya njema na pia atujalie uwezo ili tupate kuzitoa hizi darsa kwa wingi sana. Kuna mambo muhimu sana na mambo mengi sana utajifunza hapo mbele utakapokuwa unafuatilia hizi darsa mara kwa mara. Leo nimekuja na adhkari moja na nimekuja na dua moja, adhkari au dua utakavyoita, lakini ni muhimu tu kuisoma hii kila siku wakati wa asubuhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma dua hii kabla ya kutoka katika kwenda shughuli zake, kabla ya kwenda katika harakati zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma dua hii. Na we dua hii isome na adhkari hii isome asubuhi unapotaka kutoka kwa ajili ya kwenda katika shughuli zako na kwenda katika majukumu yako. Mwenyezi Mungu atakujalia salama huko unapokwenda. Hadithi anasema an Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu qala, hadithi imetoka kwa Abu Huraira, Mwenyezi Mungu amwiradhi, amesema kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha asbah, Mtume alikuwa anapoamka asubuhi, yaqul, alikuwa akisoma dua hii, Allahumma bika asbahna wa bika amsaina wa bika nahya wa bika namut wa ilaika nushur. Akhrajahu Muslim. Mtume anasema alipokuwa akiamka asubuhi kila siku alikuwa akisema Allahumma bika asbahna wa bika amsaina wa bika nahya wa bika namut wa ilaika nushur. Asubuhi kila siku Mtume anapoamka alikuwa akisoma dua hii, basi mabalaa yote Mtume kwa siku ile yanamwepuka. Kuna watu wana mtindo wa kutoka majumbani kwao asubuhi bila kusoma dua, lakini hakikisha unapotoka nyumbani kwako asubuhi, soma dua hii ambayo Mtume Muhammad aliyokuwa akisoma mara kwa mara na kila siku wakati wa asubuhi. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kheri na sisi tupate kuisoma dua hii kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usiache kufuatilia darasa zangu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.